Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kama tunavyofahamu kwamba siku ya Alhamis Wazanzibari tutaungana na Waislamu duniani katika kusherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj. Sisi kama manispaa basi tumejipanga kuweka mazingira bora na rafiki kwa wale ambao wananchi ambao wangependa kutembelea kwenye viwanja vyetu ama maeneo mbalimbali ndani ya manispaa ya mjini. Kuna maeneo mbalimbali ambayo tumeyatenga kwa ajili ya sikukuu. Eneo la kwanza ni eneo la Kibanda Maiti, eneo la pili ni Jamhuri Garden, lakini pia tutakuwepo pale Mnazi Mmoja, viwanja vya Mnazi Mmoja kama kawaida. Tutakuwa na sikukuu pale Kariakoo kama kawaida, lakini pia na pale Forodhani. Kwa hivyo nimesema tuitane kuona kwamba namna gani baraza manispaa tulivyojipanga katika kuweka mazingira bora na rafiki kwa wananchi wetu. Lakini kubwa zaidi ni kwa wazazi na walezi kwamba nitoe wito kwa wazazi na walezi kuweza kuwa karibu na watoto wao katika kipindi chote cha sikukuu. Sote ni mashahidi kipindi cha sikukuu tumeshuhudia kutokea matukio na majanga mbalimbali. Kwa hivyo kuwa karibu na watoto ili kuweza kuwalinda na majanga pamoja na vitendo vya udhalilishaji. Lakini jingine pia nitoe wito kwa watumiaji wa barabara kwamba kuweza kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani ili nalo pia kuweza kujikinga na majanga na ajali zisizokuwa za lazima. Kwa hivyo nimesema nitoe taarifa hii fupi kwa wananchi kuweza kuona namna gani ya kufanya maandalizi ya kusherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj. Kwa hivyo Mungu abariki sana, Eid Mubarak. Katika hilo tumeliona, na niseme tu kwamba Baraza Manispaa mjini tunacho kikosi kazi ambacho ni wakaguzi wa afya, na lengo kubwa tumewapa jukumu ile la kusimamia afya za wananchi, kwamba tunataka chakula kile ambacho kinaliwa basi kifike kwa mwananchi kikiwa kiko vizuri, kiko salama.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.